Wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Bububu, nataka niwakumbushe tu kwamba kulikuwa kuna kilio cha siku nyingi sana ndani ya jimbo letu, na alhamdulillah tumeyashuhudia mambo mengi yamefanywa. Kwa mfano barabara yetu hii hapa hii Mndo Miwani hadi wapi? Hadi Kiboje, au sio? Ilikuwa ni kilio cha siku nyingi sana, lakini tushukuru viongozi wetu wa kitaifa, Dr. Mwinyi ameweza kulifanya hilo, na sasa imekuwa ni historia na watu wameshasahau kwamba alikuwa na shida ya usafiri ndani ya maeneo hayo. Lakini tukumbuke pia hospitali yetu ya Mbuzini ndani ya jimbo letu nayo ilikuwa ni kilio cha siku nyingi, lakini tukiangalia sasa hivi hospitali inatoa huduma na watu wameshasahau kama walikuwa na dhiki ya hospitali. Na ndani ya nchi yetu hii hospitali kama ile zipo kila wilaya. Tuwashukuru sana viongozi wetu na serikali yetu. Lakini pia tukumbuke kwamba tulikuwa hatuna barabara hiyo hapo katikati hiyo inayoanza Kidichi, Masingini, Ndunduke hadi Welezo. Sasa hivi wakazi wengi wanaotoka katika mitaa yetu hii wanatumia barabara ile kwa raha kabisa. Nachukua muda huu kuzindua rasmi mikutano yetu ndani ya jimbo la Bububu, kampeni zetu zote. Sasa nasema kwamba kutakuwa kuna uendelezo wa mikutano kama hii, watakuja kueleza wao wenyewe kwa kirefu ile mikakati yao binafsi, wanayo mikakati yao binafsi.
Jina langu naitwa Salum Hamid Salim. Kwanza nikishukuru chama changu kwa kuniamini na kunipa ridhaa ya kuwa mgombea jimbo la Bububu. Mimi niseme tu kwamba lililo mbele yetu ni kulani ilani ya Chama cha Mapinduzi, yale yote ambayo yamefanywa pale ambapo wamefikia wenzetu, na sisi tutashika hatamu kuhakikisha kwamba tunawapa jamii ambayo imetuzunguka huduma ambayo ni bora. Mimi mwenyewe ni mtu ambaye nadili sana na vijana, na vijana zaidi ya 700. Kwa hiyo ni mpango kazi ambao ninao kupitia vyanzo vya serikali, lakini hata sekta binafsi huko tuko, tutahakikisha kwamba tunawasaidia vijana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kuahidi wanabububu, tunafahamu kwanza kwamba tatizo kubwa ambalo tulikuwa nalo ndani ya jimbo hili na pengine hili ndio janga la kitaifa ni swala zima la ajira. Miongoni mwa miradi ambayo nilianzisha hapa ni pamoja na ujenzi wa kituo cha jasiriamali kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wajasiriamali wetu. Kwa hiyo dhamira yangu sasa ni kuendeleza ujenzi wa vituo vingine angalau viwili ndani ya jimbo letu hili. Sasa hivi tuna kituo kimoja, lakini kutokana na mahitaji kuwa mengi kuliko uwezo wa kile chuo, tumeona kwamba kuna kila sababu sasa ya kuongeza vituo vingine kwa ajili ya kuweza kuwa accommodate vijana wetu. Lakini jambo la pili, tuna miradi yetu hapa ya ufugaji wa nyuki pamoja na kilimo, ambapo tunatumia mbinu za kilimo hai, na dhamira yangu ni kuendeleza kutanua wigo katika miradi ile na kuhakikisha kwamba tunaingiza watu wengi zaidi. Ndani ya jimbo letu hili la Bububu tuna timu kubwa mbili, Muungano Rangers na Kizi Star, ambazo hivi sasa zinacheza daraja la pili. Ni timu nzuri ambazo zinatoa ushindani mkubwa sana. Na katika jimbo letu hili tuna huduma nzuri za viwanja kama hivi ambavyo tunavionea hapa, lakini naamini kwamba tuna uwezo wa kuviboresha zaidi.